Hakuwaki huko.
Yes. Bwana, unajua hivi vilabu vyetu Simba na Yanga.
Umeongeza Simba tena?
Yes, yani iko hivyo, si mapacha.
Okay.
Kwa hiyo likitoka huku likienda huku, matokeo yake yanakuwa ni kama haya, yani ni vilabu ambavyo vimebeba mioyo mingi sana ya Tanzania. Kwa hiyo matokeo ya juzi nikwambie tu Wastara, watu wengi wamezimia, kuna watu wamepoteza maisha. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Peter.
Yani kufungwa na Tabora.
Yes, na rafiki yangu mmoja anaitwa Peter, tuko pale uwanjani, goli la tatu linaingia, anapigwa simu, shangazi yake amefariki.
Okay.
Kuna mwingine kafa leo asubuhi.
Pressure. Yes, kwa hiyo ni vilabu ambavyo
Bado nawaza kile kipigo na Tabora, kumbe ni maafa makubwa.
Kuna mwingine kafa asubuhi leo.
yeah, yani Simba na Yanga inavyobeba mioyo ya
Mimi
Ya watu.
watu ni serious.
najua kwamba na Simba na Yanga wakifungana wenyewe kwa wenyewe ndio inakuwa shida sana.
Ndio maana pakitokea tatizo lolote viongozi wanakuaga, yani usione kufukuzwa kwa makocha kama wanapenda, hata viongozi pia sometimes hawapendi, lakini sasa kutuliza ile mioyo ya watu kwanza kwamba Watanzania waone bwana, bora kocha kafukuzwa, pengine kuna matumaini mapya, tofauti na Ulaya.
Ya moyo wa watu.
Ulaya nachukulia mfano kama timu Manchester United ingekuwa ndio Simba, I say ingekuwa imepoteza watu wengi sana, lakini wenzetu kule wameanza kupenda mpira ndo wakapenda vilabu.
Na klabu.
Sisi tunapenda sana timu kutokana na nature ya Afrika ilivyo, ndo tunapenda mpira.
Alafu ndo tunapenda mpira. Wengine hata mpira hawajui.
Yaani kule umeona kule Norwich ina mashabiki, yani mtoto anazaliwa ni Norwich mpaka anakuwa mkubwa, lakini huku kwetu ukizaliwa tu Simba au Yanga basi, yani hao mengine yanakuja.
Mbona wengine mashujaa?
Yani mashujaa ni kwenye kazi, hamna mshabiki wa Mashujaa, hamna mshabiki wa Kagera. Yani vilabu hivi viwili ndio maana unaona maafa yanatokea.
Wapo bwana.
Lakini kwa upande wetu sisi kama Yanga, tetesi zipo, wanasema huenda Miguel Gamondi hatunaye tena. Kwa hivyo kutokana na, sijasema za ndani, nimesema huenda tetesi, yes, huenda ikatokea hivyo kutokana, ukiangalia Miguel Gamondi kwenye Instagram yake ametoa ile utambulisho wake kama kocha wa Yanga.
Hizo za ndani hizo. Tetesi. Kumbe zamani ulikuwepo kwenye bio lake.
Yes, ulikuwepo. Kwa hiyo watu wanaanza kuunganisha dot, lakini amepoteza mvuto kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Hizo ni tetesi ambazo zipo sasa, lakini pia wanasema amebadilisha lifestyle ya wachezaji wa Yanga. Ina maana zamani wachezaji wa Yanga walikuwa wanakaa kambini, lakini sasa hivi imekuwa kama imebadilika.
Unatoka maua.
Unajua, yes, unajua Miguel Gamondi ni watu kutoka Argentina. Yaani anatoa soka la Ulaya kuja kuishi katika vilabu vyetu, wakati ni tofauti na sisi.
Na kwa mtu mwingine anaweza akajiuliza hivi sasa, maisha ya Argentina yakoje? Ni watu ambao wanapenda starehe sana.
Yes, lakini pia Ulaya, unajua Ulaya hamna kambi. Ulaya wachezaji wanatokaga nyumbani, wanapush ndingao, wanaingia kwenye mazoezi, wakitoka wanarudi nyumbani. Lakini sasa kwa Afrika ni ngumu sana kwa manage, ni wachezaji wachache sana, kwa hiyo unawapa room kubwa. Kwa mfano mechi ya Tabora wachezaji waliingia kambini masaa 24 kabla ya mchezo. Nakumbuka pia kipindi cha Simba yule Uchebe, kuna mechi ambayo wachezaji wa Simba walikuwa wanaingia, wanatokea nyumbani wanaenda kwenye mechi na walipoteza.
Kutoka nyumbani.
Kwa hiyo vitu vyote ni sababu ambazo zinasemekana huenda Miguel Gamondi akapoteza kibarua chake. Kwa hiyo kwa sasa hivi mashabiki wa Yanga ni kutulia kuona maamuzi gani yatafanyika, huenda akafukuzwa au akaendelea kuwepo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo bahati mbaya ni kwamba Yanga kuna vitu wanavitengeneza ni kama vile Aziz Ki bwana anaondoka haja saini, mwisho wa siku akaja akasaini. Kwa hiyo ni ngumu sana, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi tetesi tubaki nazo kwa hivyo.
yani kwa hicho ambacho ulichokizungumza hicho tetesi lifestyle kubadilishwa na kocha Miguel Gamondi,
Mahusiano pia na wachezaji, baadhi ya wachezaji mahusiano yamekuwa ni
yani ukisema mahusiano ni unakuwa unamaanisha nini Movich?
yani mahusiano,
Kwa sababu watu kwenye picha ya nje wakitazama wachezaji wa Young Africans, wakimtazama na Gamondi wanasema ni kocha ambaye anaishi na wachezaji kama vile baba na watoto, washikaji nini hivi.
yes.
Sasa ukisema mahusiano ni ameshindwa kucontrol ile changing room, unakuwa unamaanisha kitu gani?
Yani sasa hivi ni tunaenda kwenye tetesi. Tetesi manake ni kweli ama si kweli. Ikitokea sasa kafukuzwa, ndo watu wanaanza ku hivi vidoti kwamba bana kweli inaweza kuwa ni kweli, lakini kwa hali ilivyo kutokana na Yanga kupoteza mechi mbili mfululizo, watu wanaanza kuunganisha hivi doti kwamba huenda mahusiano yake labda na baadhi ya wachezaji kama Kibwana Shomari ambaye yuko fit lakini ameshindwa kutumika katika mchezo wowote.
Wachezaji kama kina Kibwana.
Yes, takriban michezo 12 Kibwana hajaweza kucheza. Alafu unamchukua mtu kama Nkane ambaye kiasili sio namba 2. Umeona? Alafu na namba 2 unaye. Kwa hiyo sababu zinakuwa ni nyingi. Hata jana nimeeleza hapa kwamba kifootball kufungwa ni kawaida. Manchester City kafungwa mechi mbili mfululizo ni kawaida, lakini katika Simba na Yanga unapopotiwa Vilago au anatupiwa lawama, anaibeba, maisha yanakuwa yanaendelea.
Lakini Movich, mbona haya yamekuja ghafla wakati mwanzo msimu unaanza ama msimu jana kwanza watu walikuwa na hoja, hasa waandishi wa habari tunasema kwamba na kwa maana kocha Gamondi hafanyi rotation ya wachezaji, mashabiki pia walikuwa wakihoji baadhi ya wachezaji ambao wanawataka hawawaoni wakicheza. Na nakumbuka katika mkutano mkuu wa Yanga kocha Gamondi alitoka mbele akasema baada ya kutoa ubingwa, mashabiki walikuwa wananihoji sana, watu walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na rotation ya kikosi, lakini mimi nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakifahamu, ndio maana mpaka hii leo mafanikio haya hapa nimepeleka Jangwani.
Yes.
Msimu ukaanza, wakaongezwa wachezaji wapya. Watu wanauliza, ukitazama wachezaji na historia zao huko nyuma ni kubwa sana, mbona huyu acheze, mbona huyu Yanga, viongozi, kocha, hata mashabiki mkawa mnatuattack waandishi wa habari, mnahoji kitu gani?
Yes. Achezi, yes.
Mnapenda kupeleka vitu kwa ukubwa. Kwani nyie hamjui kiwango cha Baleke ama hamjui kiwango cha Dube? Kati ya Dube na Baleke nani apangwe? Leo mnakuja kuibuka hayo. Amuoni na nyie, kwa maana mlikuwa mnachangia hiko ambacho kinaendelea kwa kocha Gamondi sasa.
Sasa swali zuri, lakini kuna majibu mawili. Jibu la kwanza ni kwamba mwalimu anakuwa katika vilabu. Mimi nachukua mfano katika klabu changu Yanga. Engineer ni mtu ambaye anatoa facilities zote. Yaani naweza kumfananisha kama Roman Abramovich wa Chelsea kipindi hicho. Kocha unataka nini, fanye hiki. Kocha asipoamua kufanya rotation, sisi mashabiki huruhusiwi tena kwenda kumpangia kocha kwa nini hajafanya rotation. Mnamkingia kifua cha kumlinda. Sasa atakapoenda kufeli ndipo ambapo sababu zinatokea. Na rotation ni neno pana sana. Kwa mfano Chelsea anafanya rotation katika kikosi cha EPL, ligi kuu ya Uingereza, lakini na katika michuano ile ya Conference. Kwa maana gani? Yaani Joao Felix ni namba 10, lakini kwenye EPL unaye Cole Palmer ambaye ni namba 10 pia. Kwa hiyo kufanya rotation maana yake si kumchukua mchezaji kumrudisha katika nafasi ambayo hachezi. Kwa mfano rotation unasema jamani Kibwana hatumiki sana katika baadhi ya michezo. Leo hii yao Kwasi ni majeruhi, Jobu sijui nani wengine wote hawapo. Ngoja nifanye rotation nimuingize huyu mchezaji ambaye asili yake ni namba 2. Kufanya rotation sio maana kwamba unamtumia mchezaji ambaye hawezi kucheza katika kiwango chake. Yaani hilo ndo sababu kubwa ambayo watu wengi wanajaji kwa nini Kibwana hajacheza. Lakini tunaye mtu kama Jean Baleke ambaye ni namba 9. Kwa nini unamtoa Musonda ambaye ni mzuri zaidi akiwa anatumika pembeni na magoli mengi sana ya Musonda na kaisaidia Yanga akiwa anatumika kama winga, mpaka unakumbuka ile misemo ambayo ana mikimbio mizuri. Sio kama unanielewa. Lakini tunaye Baleke. Kwa nini Baleke usifanye rotation kwamba nimempumzisha Dube, nimempumzisha Mzize, ngoja nimtumie Baleke? Hiyo ndo rotation ambayo watu wengi sasa hivi, mashabiki wengi wa Yanga wanaijaji. Lakini kwa nini wanaijaji sasa hivi? Ni baada ya kipigo kwamba tumetoka kupoteza na Azam, tumetoka kupoteza na Tabora United, lakini tunao wachezaji ambao pengine waliweza kutusaidia halafu hawatumiki.
Mchungaji, wakati msimu unaanza alikuwa anazungumza sana hapa na baadhi ya watu wamekuwa.